Lazima nijenge kitu ambacho nikipewa ufunuo kiwe na msingi, hata nikiondoka kinakuacha salama.
So I must build something that if I'm given a revelation to have a foundation, even when I leave, it leaves you safe.
Na ndio maana wanafundisha maji haya sio Mungu wa kumwabudu, yanaitwa maji ya upako, kama vile mafuta ya upako.
That's why I always teach that this water is not God to worship. They are called anointing water. Like the way they anointing oil.
Manake maji ambayo nimeyaombea yakawa ya upako.
It means the water that I prayed for, and they turn into being of anointing.
Kama atatokea mwingine huko nikiondoka akasema ni akayaombea, naye ataendelea hivyo, lakini sio niondoke bado mnaendelea kwenye kisima, mnashinda hapo.
If they come when I leave and pray for them, and they continue like that way. But not me to leave, and yet you continue in that pool you live, you watch there.
Utashinda kisima gani? Mimi sijawahi kufundisha.
I never taught you that.
Mimi nimekwambia hata maji ya nyumbani kwako lete.
I told you even the water from your house, bring them.
Na hapa wapo waliobeba maji kutoka nyumbani.
And here tap from home.
Ukiwa na 1000 nunua, kwa sababu inaendelea kufanya kazi ya baraka.
But if you have 1,000, buy it, because it keeps on working the work of blessing.
Sema amen. Na ni vyema ukitaka kununua njoo uchukue ya hapa.
Say amen. And it's good when you want to buy, come and take from here.
Sio sheria, ni ushauri, kwa sababu ni baraka.
It's not law. It's an advice, because it's a blessing.
Unapofanya jambo hilo, hiyo inayochukua maji bado inaingia kwenye kazi ya kusaidia maono ambayo yanakusaidia wewe.
When you do that, that when you take water, keeps entering into work of helping the vision that is help. It helps you.
Sawa?
Okay.
Nitakushangaa kama unataka kuchukua maji, utaenda kutafuta maji
I'll be surprised if you want to take water and go to fetch water while the water is here.
wakati maji yapo hapa. Sema amen. Kwa sababu yameletwa kwa ajili yako, lakini yanakuwa ya upako pale ninapoyaombea,
Say amen. Because they were brought here for you, but they turn into being of anointing where I pray for them,
sio yanakochotwa, ninapoyaombea, ili usije ukaenda pale yanakochotwa.
not where they are fetched, but when I pray for them, so that you may not go where they are fetching the water.
Ukienda kuchukua yanayochotwa kule ni ya kunywa.
If you go take where they are fetching, the water is of drinking.
Hello.
Amen.
Hiki sio kikombe cha babu.
This is not the cup of grandpa.
Hiki sio kikombe cha nani? Cha babu,
Sababu.
This is not the cup of grandpa.
kwamba lazima itoke kwenye kikombe changu hiki hiki.
That it has to come from my cup.